17:5 mwalimu, nasema hivi. Mstari wa 5 inasema, na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule tuliokuwa nao pamoja nawe kabla ya kuumba kabla ulimwengu kuwako.
Kwa hivyo Mungu, kwa hivyo Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuwako.
Sijauliza hivyo. Wewe umeniambia Yesu hakuumbwa.
Yesu hakuumbwa
Sijauliza kama alikuwa kabla ya ulimwengu kuwako, kwa sababu mimi tulia kwanza.
wala Yesu hakuzaliwa.
Tulia kwanza baba.
Tulia.
Kabla dunia haijaumbwa, Mungu alikuwa anajua nitazaliwa Kenya.
Hakuwa anajua.
Mungu hakuwa anajua?
Hapana.
Subhanallah. Kumbe Mungu wenu hajuangi kitu inakuja kutokea. Sasa ni tofauti na sisi. Sisi tunajua Mungu anajua miaka milioni nini kitakuwa, Mungu anajua. Mungu kabla mimi hata mamangu hajazaliwa, Mungu alikuwa anajua mamangu atazaliwa na atanizaa mimi na nitakufia wapi na nitazaa watoto wangapi, Mungu alikuwa anajua. Lakini wewe unaniambia Mungu wako hana habari.
Swali ya pili.
Sasa kabla hujaenda swali ya pili ndio uende. Unaona huyo Mungu wako ni mdhaifu, hafai kuabudiwa kwa sababu ni Mungu ambaye hajui.
Swali ya pili.
Sasa kabla ya swali ya pili hujakuja, Qur'ani 4:171, tumalizane na Yesu. Yesu binadamu, usije mkafa. Alafu wewe huyo Mungu unayemwabudu pole sana, ati hajui miaka 100 nini itakuja. Atakuwaje Mungu na hajui? Mungu anajua kabla hajaumba dunia, alikuwa anajua nitakuja kuhubiri hapa, kwa sababu Mungu anajua mambo ya ghaibu, anajua kila kitu, na Mungu anajua miaka 100 Kenya nani atakuwa rais. Mungu anajua. Mungu hakuna kitu hajui. Wewe unaniambia ati Mungu hakuwa na habari bana. Yaani mambo ilipanda ghafla ghafla.
Hatari.
Hajui, anaona ai mambo imetokea hivi hivi. Wewe, na ndio nakwambia hata shetani kuwako ni mpango wa Mungu. Hakuna kitu kinapatikana duniani isipokuwa mpango wa Mungu. Wewe unadhani kitu inakuja ghafla ghafla hivi? Hakuna kitu inakuja hivi hivi. Mungu ana uwezo wa kuua shetani, ana uwezo wa kumuondoa kabisa. Mungu amemweka kwa ajili ya mambo maalum. Sikiza Qur'ani 4:171.
471 nasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka
Enyi watu wa kitabu, sikiza, msipindukie mipaka katika dini yenu.
katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila iliyo kweli.
Wala Sikiza, usiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli. Tulia, kwa sababu wewe unakuja kumwekelea Yesu maneno ambayo yeye hajasema wala Mungu hajasema hivyo. Masihi,
Masihi Isa ibn Maryam
Masihi Yesu mtoto wa Mariamu.
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu
Sikiza brother, Yesu ni mtume tu wa Mungu.
na ni kiumbe
Sikiza, na ni kiumbe
aliyekiumba kwa tamko lake tu
aliyeumbwa na Mungu kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu,
Maanake Yesu, wewe na mimi ni viumbe wa Mungu. Sisi wote ni viumbe, hata malaika ni viumbe wa Mungu na shetani ni kiumbe wa Mungu. Malizia.
kwa tamko lake Mwenyezi Mungu aliyolipelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Mpatie microphone. Na Yesu tunaambiwa ni roho imetoka kwa nani? Na wewe roho yako imetoka kwa nani? Kumbe wewe na Yesu roho zenu zimetoka kwa nani?
Sasa unajua
Ndio nauliza kabla hujaniambia sasa ndio nijue. Roho yako na yangu na ya shetani na ya kila kiumbe imetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Na ya Yesu imetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa sababu mimi na wewe na Yesu sisi sio Mungu.
sio Mungu,
Ndio tumetoka kwa Mungu.
kwa Mungu.
Lete swali lingine sasa.
Swali ya pili.
Naona usaelewa Yesu sio Mungu. Ni kiumbe cha Mungu kama mimi na wewe, lakini Yesu amepewa daraja, yeye ni nabii. Ibrahimu ni kiumbe kama mimi na wewe, lakini amepewa daraja, yeye ni nabii. Vyenye mimi na wewe ni kiumbe na rais wa nchi ni kiumbe, lakini rais ako na cheo, akipita hapa barabara inafagiliwa, lakini sote binadamu tutakufa. Unanipata? Lakini kuna cheo, wamepewa cheo tofauti. Na
Swali ya pili.
leta swali ya pili. Usaelewa swali ya kwanza, Yesu sio Mungu.
Waislamu wanasema Yesu alikuwa mtume.
Na alikuwa mtume na alikuwa ni Muislamu. Usisahau pia hapo, na ndio ukweli.
Hakuna shida. Alikuwa mtume kama Mtume Muhammad.
Kuwa mtume kama Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu ametumwa kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Wewe hau andiko mpe huyo.
Naam.
Qur'ani 66, Qur'ani 61:6. 6.
61:6 Al-Karim.
Ukiona tu nakupa andiko 61:6.
Al-Karim 61:6.
Na ukitaka kwa Biblia nakupa. Yaani wewe utachagua.
Naam.
Acha kwanza nikutolee kwa Qur'ani yangu, ukitaka kwa Biblia nakupa.
Naam.
61:6 Qur'ani.
Yasema hivi. Yasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa Yesu ibn Maryam
Na wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, aliwaambia Wayahudi, hakuambia watu wote, Mayahudi kabila 12 za wana wa Israeli.
kuwaambia Wayahudi, aliambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, mimi
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu.
basi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, kabila 12. Muhammad anasemaje? Qur'ani 758.
758.
Muhammad ndiye ametumwa kwa watu weusi. Yesu alitumwa tu kwa wale wana wa Israeli kabila 12, hajatumwa kwako wala hajatumwa kwangu, lakini ni Muislamu ndugu yetu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini utume wake uko na limit. Ni kama gavana. Gavana wa Nairobi hawezi tawala dunia Kenya mzima. Gavana wa Nairobi ako na limit, kaunti yake ni Nairobi, lakini rais hana limit, anatawala Kenya nzima. Sikiza, Muhammad naye ametumwa kwa nani?
Qur'ani inasema hivi, inasema sema, ewe Nabii Muhammad,
758. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza, enyi watu, wewe ni mtu.
enyi watu,
Hajasema enyi Waarabu, enyi watu, malizia.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammad, mpe maiki. Muhammad ametumwa kwa watu wote, Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hata Biblia inatambua hivyo.
Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2:5. Asante, ubarikiwe.
Kitabu ni cha Wafilipi 2:5.
2:5. Naam, nakuona kasi.
Yes, iko hapa, nishafika mwalimu.
Wafilipi 2:5. Kijana mzuri sana huyu. Huyu akiwa Muislamu tamuita tu jina mzuri sana.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuweko pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ambaye mwanzo ya Mungu wala ni kitu cha kushikana nacho. Naam, mpe maiki labda, ama
Inaendelea kusema,
Endelea mpaka 11.
aendelea mpaka 11. Hadi ungemsaidia,
tumefika saba, inasema hivi.
ungemsaidia ama acha hadi akusaidia kidogo, ndio tuende mbio mbio hapo.
Naam.
Kijana mzuri sana huyu, mwanzie 2:5. Kama kizuri, kijana mzuri sana.
2:5 mambo ya Wafilipi.
Sasa kubali Yesu ametumwa kwa Israeli, mtume wake ni Muhammad. Sasa kubali huyu. Asante, ubarikiwe. 70.
Iweni na nia hiyo hiyo,
Iweni na nia hiyo hiyo.
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ambaye alikuwa na ni kitu na na
Mpaka wapi vijana? Ama tumalize Biblia. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza kwa kutii mauti, naam, mauti ya msalaba.
naam na mauti ya msalaba. Na kwa hivyo tena Mungu
Kwa hiyo na tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila kitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni mwana wa wapi?
lipitalo kila jina la Yesu na kila ulimi na ukiri
Ati Mungu. Mwana ni Bwana Utukufu wa Mungu Baba yetu.
Haya.
Niongezee Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini kuu na mafunuo ya utukufu.
Inasema
Hiyo andiko nasijua baba.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wao.
Ehe. Mungu. Ehe. Asante.
Huyo Mungu ni Mungu mkuu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu mkuu.
Asante sana. Unakubali Yesu ni Mungu?
Nakubali hiyo. Ndio.
Mungu maana yake hakuna Mungu mwingine mkubwa kumliko.
Mkuu kumliko
Asante. Labda Biblia ndio inadanganya. 14 Yohana 28 hapo.
14:28 mambo ya Yohana
Labda Biblia sio mimi, unajua I'm an innocent creature. Labda Biblia iwe ndio imedanganya, lakini sio mimi. Because inasemaje kuhusu Yesu 14 na 28?
inasema, mlisikia ya kwamba
Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi Yesu niliwaambia
mimi niliwaambia ninaenda zangu tena naja kwangu kwenu.
naja kwenu.
Kama mngelinipenda
Kama mungelinipenda mimi Yesu, mungelifurahi mioyoni mwenu.
mngelifurahi,
Kwa nini?
kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa sababu mimi Yesu. Mpe mic. Yesu anasema anaenda kwa nani?
kwa Baba.
Mpe amalizie.
Kwa maana ni vitu vitatu.
Mpe mic.
Tusomee, acha tulisomee.
Malizie. Kwa nini? Kwa nini anaenda kwa Baba?
Kwa maana
Kwa maana Baba ambaye mimi Yesu naenda kwake, Baba ambaye mimi naenda kwake
Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Mpe mic. Huyu baba ni nani?
Ni Yesu.
Baba ni Yesu, eh?
Ndio.
Asante. 20:17. Baba ni Yesu.
Yohana
Tuulize Yesu, je, baba ni wewe Yesu au ni uongo? 17:20 Yohana.
ya 17 20 Yesu akamwambia usinishike,
20:17. Sikiza, wewe umetuambia Yesu ndio baba. Yesu anasema usinishike wewe mwanamke. Kwa nini?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Mpe maiki. Yesu anasema sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Ni kitu kimoja.
Rudia andiko, teremka. Rudia andiko, teremka.
Wagalatia 3:1.
Kabla tunakuja kwa Galatia tumalize hiyo. Because labda wewe na Yesu, Yesu hajielewi, wewe ndio unamuelewa. Kwa sababu Yesu anasema naenda kwa Baba. Saa hii nikipata mtu hapa aniambie ninaenda kwa Baba, nitajua huyo mtu ako na babake. Huwezi niambie huyo mtu ndio babake. Akiniambia ndio babake, itakuwa huyo mtu ni mjinga, ananifanya mjinga. Aniambie Salim, wacha mimi ninaenda kwa babangu, alafu niwaambie huyo huyo mtu ndio baba yake. Hapo ulienda shule kweli?
Hapo huyo anaangusha kanisa.
Hebu rudia vizuri.
Wakristo wako wengi sana, huyo anaangusha kanisa vibaya.
Malizia hiyo ndio tusikie wengine.
Na inasema Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwa nini? Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Amesema Yesu kusema nafaa kwenda kwa Baba, huyo Baba ni yeye. Malizia chini usikie.
Lakini nenda kwa ndugu.
Lakini
Pole baba. Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
naam.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Enda kwa ndugu zangu ukawaambie
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye
naye ni Baba yenu.
Yesu anasema babake ni baba ya kina nani?
Hiyo ni elimu ndogo ya Waislamu. Elimu ndogo ya Waislamu.
Sio sisi, ni Biblia. Sijakusomea Qur'ani, tumesoma Biblia. Kumbe Biblia ni ya Waislamu. Yaani Mkristo anatuambia Biblia na Yesu wako na elimu ndogo, kwa sababu Biblia na Yesu wanafundisha Uislamu.
Yesu amesema alikuweko dunia kuumbwa.
Because kabla tujafika huko, tutakuja huko.
Mbona nakataa hiyo?
Tunauliza hii ni ya kweli au ni ya urongo? Unajua sio sisi tumeandika. Mimi unajua nimefurahi sana. Hata mchungaji alikuwa hapa akaikataa hii kitabu. Na nimefurahi kwa sababu hii kitabu inaonekana sio ya kwenu. Malizia hiyo haya. Maana sio mimi nimesema. Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Na Yesu anasema mkiwa katika kusali salini hivi, baba yetu aliye mbinguni. Sio mimi, ni Yesu anasema. Wewe unaniambia Yesu na Waislamu elimu yao ndogo, sisi tunakubali. Wewe uko na elimu kubwa, sisi na Yesu elimu yetu ndogo, hakuna shida.
Kumbe Biblia inatoa elimu bora.
Na elimu duni inatoka kwa Biblia, kwa matamshi yako. Hiyo ni kudhalilisha Biblia na sio vizuri. Tunaamini pia ni kitabu inatoa elimu kubwa. Malizia baba usikie.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Yesu anasema anafaa kwenda kwa baba yangu
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu Naye ni Mungu wenu.
Naye mpe mic. Yesu anasema anaenda kwa Mungu wa nani?
Anaye
Mungu Yesu alipokuja duniani alikuja kwa mfano wa mwanadamu,
Sijauliza alikuja kwa mfano. Yesu anasema, sijauliza hivyo, nauliza Yesu anasema anaenda kwa Mungu wa nani?
kwa Mungu wake,
Kumbe Yesu ako na Mungu wa?
kwa Mungu Baba.
Rudia hapo, naenda kwa Mungu wangu. Sio mimi, ni wewe ulikatae, ndio hata watu watakaoona waone kweli wewe unakataa haki. Kwa Mungu wangu, Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu, na huyo Mungu wangu mimi Yesu ndio Mungu wenu.
kwa Mungu wenu, naye ni Mungu wenu.
Kumbe mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu mmoja, na ndio Yesu anasema anaenda kwa huyo Mungu, kwa sababu mimi na wewe sio waungu, kwa sababu tumeumbwa na Mungu mmoja. Yesu anasema tena asipo Kiswahili, anasema naenda kwa Mungu wangu. Hajasema naenda kwangu, naenda kwa Mungu wangu, ambao huyo Mungu wangu ni Mungu wenu. Kwamba nilikwambia you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Hii kuambia watu Yesu ndio Mungu, ndio mtoto wa Mungu, ndio imefika mwisho. Maanake watu siku hizi wamesoma. Hiyo labda urudi 1960 ndio wadanganye wale. Hadi sasa wadogo wamesoma. Hata sasa ukimuuliza wewe, ukisikia mtu anasema naenda kwa Mungu wangu, kwa Kiswahili anasema hapa kuna huyu anaenda, lakini anaenda kwa Mungu wake. Naenda kwa mama yangu. Kuna wewe na mama yako. Unataka kufunza mpaka Kiswahili? Mpe maiki, hebu nione Wakristo wangapi hapa. Labda mimi ndio sielewi Kiswahili. Kakangu.